Kiboko TV.
Nikiwa kama mtendaji wa Baraza la Michezo la Taifa ambao ndio wasimamizi wa sekta hii, baraza ni chombo ambacho kipo chini ya Wizara ya Utamaduni, Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Tumeshuhudia mambo mengi sana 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 ya mafanikio katika kipindi hichi cha miaka 4. Na hii inatokana na ule utashi wa kisiasa na mwelekeo wa serikali. Jambo kubwa la kwanza ambalo ningeweza kulizungumza leo mbele ya watu kwamba ni mafanikio gani ambayo sisi wenye sekta tunayaona, kubwa ni lile la ongezeko la bajeti ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa, Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kutoka bilioni 35.44 kwenda kufikia bilioni 258 kwa kipindi cha mwaka wa fedha 2024/25. Hili ni ongezeko la asilimia 705. Nadhani wote tunafahamu kwamba unapozungumzia michezo unazungumzia masuala ya fedha, kwa sababu unahitaji kuwekeza, unahitaji kutumia fedha katika kufanya shughuli za michezo. Lakini ongezeko hilo linasadifu maendeleo zaidi kwa sababu gani? Katika ongezeko hilo, upande wa miradi ya maendeleo tumetoka kwenye kuwa na fedha kiasi cha bilioni 11 mpaka kufikia bilioni 258. Kwa hiyo watu waone ni jinsi gani kwamba hili ongezeko halijaenda kwenye hela za chai wala za mafuta. Asilimia zaidi ya 2085 ya ongezeko hili la bajeti limekwenda kwenye miradi ya maendeleo ambayo ni miundombinu mbalimbali ya michezo. Sasa miundombinu hiyo iko wapi? Tunakwenda ni fanikio lingine ambalo nakwenda kulitaja. Sote tunashuhudia na tumekuwa tukisikia mara kwa mara kwamba katika kipindi hichi cha miaka 4 kumekuwa na ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya michezo, tena miundombinu mikubwa kabisa ya kimataifa. Tunafahamu kwamba tulikuwa na uwanja wetu mkubwa wa Benjamin Mkapa ambao ulijengwa miaka mingi lakini ulikuwa haujawahi kukarabatiwa. Serikali imetenga fedha kiasi cha shilingi bilioni 31 kwa ajili ya kufanya ukarabati wa uwanja wa Benjamin Mkapa. Ukarabati huo unaendelea. Tunafahamu kipindi cha nyuma sisi tuna bahati ya kupata kuwa wenyeji wa mashindano mbalimbali, lakini miaka ya nyuma hapo tuliwahi kukutana na kadhia fulani, taa zilikuwa zinasumbua. Lakini hivi tunavyozungumza sasa hizi uwanja wa Benjamin Mkapa uko kwenye asilimia za mwisho kabisa za kukamilisha ukarabati wake. Taa zimewekwa za kisasa kabisa ambao umeme ukikatika na kuwashwa hatusubiri tena dakika 15. Lakini na mambo mengine hivi, ukifika pale uwanjani utakuta viti vinaondolewa, vinaletwa viti vingine vipya kabisa. Roofing imebadilishwa, AC na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna ukarabati mkubwa ambao utafanya ule uwanja uende kuonekana kama ni uwanja mpya kabisa. Ukiachana na huo ukarabati wa uwanja wa Benjamin Mkapa, tuna ujenzi wa uwanja wa michezo Arusha. Na sio wa mpira wa miguu tu, una na viwanja vingine. Kuna uwanja wa kukimbilia, kuna viwanja vya mpira wa kikapu, wavu na michezo mingine mingine. Kwa ni uwanja ambao ni kama ni wa Olympic style, japokuwa unaweza usiaccommodate michezo yote ya Olimpiki. Ujenzi huu wa uwanja unatumia fedha takriban bilioni 286. Na kwa upande wa mpira wa miguu, kwa sababu ndo muonekano mkubwa wa uwanja utakuwa wa mpira wa miguu, unachukua idadi ya watu wasiopungua 32,000. Lakini kama nilivyosema, kuna na michezo mingine pia itakuwa katika uwanja huo. Hatujaishia hapo. Ndani ya kipindi hichi cha miaka 4, mwezi uliopita wote, wiki iliyopita tulikuwa mashuhuda, waandishi wa habari nadhani mlikuwepo, umesainiwa mkataba wa ujenzi wa uwanja wa Dodoma. Uwanja huu na wenyewe utakuwa na idadi ya watazamaji kwa upande wa mpira wa miguu wasiopungua 32,000 na thamani yake ni bilioni 310. Tutaona ni jinsi gani tunakwenda kuwa na viwanja vikubwa vya kimkakati. Watu wanaweza wakajiuliza ni kwa nini ujenzi wa hivi viwanja, nitawaeleza hapo baadaye. Lakini tunashuhudia pia tuna viwanja tunavijenga vya mazoezi. Tuna uwanja wa Leaders Club, uwanja wa Meja wa Law School, shule ya sheria pale Mawasiliano Towers kwa wale wanaopafahamu Dar es Salaam, uwanja wa Farasi. Na viwanja hivi vitatumika, vimetengenezwa purposely kwa ajili ya kutumika kama viwanja vya mazoezi wakati wa mashindano ambayo nitakwenda kuyaelezea hapo mbeleni. Na mnaona gharama zitakazotumika katika kujenga viwanja hizi, tunaenda kwa awamu mbili kwa sababu kuna mashindano ya awali na kutakuwa na mashindano mengine baadaye, ni bilioni 21. Nadhani tunaona nilivyosema kwamba fedha inayotengwa asilimia karibu 2000 na inakwenda kwenye miundombinu ya michezo. Sasa kwa nini kumekuwa na uwekezaji mkubwa kwenye miundombinu ya michezo? Uti wa mgongo wa maendeleo ya michezo ni miundombinu ya michezo.
Huwezi ukazungumzia maendeleo ya michezo bila kuzungumzia uwepo wa miundombinu ya michezo, kwa sababu watu ili wacheze lazima kuwe kuna miundombinu. Na ili upate wachezaji na timu nzuri ni lazima ushiriki wa watu uwe kwa wingi. Kutoka kwenye mass participation ndio unaweza ukapick the best few. Kwa hiyo ndio maana sasa serikali ikaona kwa kipindi kirefu tumejipima tukaona kwa nini tunakuwa mbali na wenzetu. Tunakuja kupata majibu ni kwamba nchi za kina Morocco, nchi za kina Misri, nchi za kina Afrika Kusini, nchi za kina Algeria wamewekeza sana kwenye miundombinu ya michezo. Kwa hiyo tukaona na sisi sasa hatuna budi kujifunza yale mazuri kutoka kwa wenzetu. Ndio maana tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye amepokea ule ushauri wa kwamba tukitaka kufanya vizuri lazima tuwekeze kwenye miundombinu ya michezo. Kiachilia mbali hiyo, unapoimarisha diplomasia katika nchi na kuwepo kwa amani na utulivu, unavutia watu wengi. Fanikio lingine kubwa ambalo sisi tunaliona ni hili la kufanikiwa kuwa wenyeji wa mashindano makubwa ya kimataifa, hususan kwa upande wa mpira wa miguu, mashindano ya CHAN na AFCON. Tanzania kwa kushirikiana na nchi za Kenya na Uganda zinatarajiwa kuwa wenyeji wa mashindano ya CHAN 2024, lakini inachezwa 2025 na ilikuwa ichezwe February, lakini kutokana na sababu mbalimbali imesogezwa, itaanza tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka huu. Na sisi ni miongoni mwa wenyeji na tunatarajia kutumia viwanja vyetu hivyo ambavyo viko katika ujenzi, hususan uwanja wa Benjamin Mkapa na uwanja uliopo Zanzibar, uwanja wa Amani. Sasa hii ni tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba tumekuwa na tunaaminika kwamba sisi ni wadau wa sekta ya michezo na tunaweza tukalifanya hili jambo kwa sura ya kimataifa. Kwa kwetu sisi hili ni fanikio kubwa sana. Lakini ukiachilia mbali mashindano ya CHAN, tunatarajia pia kwa kushirikiana na wenzetu wa Kenya na Uganda kuwa wenyeji wa mashindano ya AFCON 2027. Hili ni jambo la kihistoria. Haijawahi kutokea ukanda huu wa Afrika Mashariki kuwa wenyeji wa mashindano ya mpira wa miguu barani Afrika. Sasa kwa nini tunasema sisi kwetu sisi haya ni mafanikio? Watanzania wana kiu ya kuwaona wachezaji wakubwa live. Tutakwenda kuwashuhudia moja kwa moja wakiwa hapa nchini Tanzania. Lakini inaonyesha ni jinsi gani tumeaminika. Nasema tena tumeaminika kimataifa kwamba tunaweza kufanya, kwa sababu nia ipo na utashi wa kisiasa, utayari wa wakuu wa nchi pia umeonekana. Ndio maana tunasema sisi katika hii miaka minne kwa kweli tunaojionea kama vile ni mambo makubwa ambayo ni ya miujiza na ni lazima tuyazungumze. Katika kufanya kuwa wenyeji wa matukio makubwa ya kimataifa, hatukuishia kwenye kuhosti hayo mashindano tu, lakini pia tulikuwa wenyeji wa mkutano mkuu wa kanda ya 4 wa Afrika, Africa Region 4. Huu ni mkutano wa mawaziri wa nchi za kanda hii. African Union katika upande wa michezo imegawanya kanda mbalimbali. Sisi ni wenyeji wa kanda ya 4. Kwa mwaka tulifanya mkutano huu jijini Arusha na nchi mbalimbali zilishiriki, mawaziri wa hizo nchi Tanzania, Kenya, Uganda, Mauritius, Djibouti, Sudani Kusini, Rwanda, Ethiopia. Nchi zote hizi zilikusanyika Tanzania. Kukawa na mkutano pale Arusha. Na mkutano ule ulizaa fanikio lingine kwetu sisi. Tulifanikiwa kuwa makao makuu ya sekretarieti ya kanda ya 5, ya kanda ya 4. Kwa hiyo Tanzania hivi tunavyozungumza sisi ndo makao makuu ya sekretari. Kwa hiyo shughuli zote za kanda ya 4 ya AU ya michezo zinafanyika Tanzania na ofisi zao ziko hapa wizarani, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Hili ni fanikio kubwa sana kwa sababu maana yake ni nini? Kwamba tumeendelea kujiimarisha kidiplomasia, lakini tumeendelea kuaminika. Ukiwa hufanyi vizuri huwezi kuaminika. Kwa hiyo hii inaonyesha ni jinsi gani sisi tunajitahidi, tunafanya vizuri. Na hatukuishia hapo tu, tumekuwa wenyeji mwaka 2024 mwishoni wa mkutano wa kanda ya 5 ya dawa na kupambana na dawa na mbinu haramu michezoni. Tumeufanyia Dar es Salaam na wenyewe nchi zaidi ya 8 zilishiriki. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani watu tukienda kusema tuko tayari wa Tanzania kuwa wenyeji, watu wanakuwa tayari zaidi kutuamini na kutupokea kwa sababu wanajua kuna ule utayari wa nchi. Kwa sababu ili kuwa mwenyeji wa matukio makubwa kama ni lazima upate concern ya serikali na hususan viongozi wakuu wa nchi kwamba tuko tayari kuwapokea wageni. Mnafahamu wote stress iliyopo katika upokeaji wa wageni. Hatukuishia kwenye kuwa tu wenyeji wa mkutano huu, tumekuwa wenyeji wa mashindano mbalimbali. Hapa nitayataja tu kwamba tunafahamu wote tulikuwa wenyeji wa mashindano ya Afrika ya mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu. Ndio muone tulivyo diverse sisi. Hatujaishia tu kwenye michezo mmoja au miwili.
Tulikuwa wenyeji wa mashindano ya mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu ya Afrika, na mashindano yale yalitusaidia kwa sababu kucheza kwetu nyumbani tulifanikiwa kwenda kucheza mashindano ya kombe la dunia kwa sababu tulitokea kuwa among top 4. Kwa hiyo waliokuwa wanaingia kwenye nusu finali wote walifanikiwa kwenda mashindano ya kombe la dunia yalifanyika nchini Uturuki. Lakini wote tunafahamu tulikuwa wenyeji wa mashindano wa African Football League ambayo ilifanyika Dar es Salaam na Simba Sports Club ndio walikuwa mwakilishi wetu. Lakini launching ilifanyika Tanzania. Mnaona, yani nchi zilikuwa, club za nchi zingine zilikuwepo, lakini wenye tukio lao waliona walilete Tanzania. Kwetu sisi hii ni fahari na ni mafanikio. Tunarudi pale pale, ni kwa sababu wanaona kuna utayari na mapenzi ya watu na kwamba wataweza kupata support katika kufanya jambo lao. Tulikuwa wenyeji pia wa mkutano mkuu, Annual General Meeting ya CAF mwaka 2022 ilifanyika pale jijini Arusha. Lakini tumekuwa wenyeji wa mashindano mengine mengi ya michezo mingine ikiwemo mashindano ya kuogelea kanda ya 5 yalifanyika mwaka 2022 jijini Dar es Salaam. Mashindano ya golf wanawake Afrika, wanaita Africa Golf Open, yalifanyika pia Dar es Salaam mwaka 2021. Mashindano ya shule kwa watoto wa kike ya mpira wa miguu yamemalizika hivi karibuni, yanafahamika kama GIFT. Mashindano ya CECAFA kwa mwaka 2023, 24 na 25 kwa kategori mbalimbali tumekuwa wenyeji, tumeyafanya. Kuna fanikio lingine kubwa kama nilivyotangulia kusema, eneo la miundombinu ni very critical area, lakini serikali ilipeleka ombi na bunge letu liliridhia mabadiliko ya sheria, tukaondoa kipengele cha tozo kodi kwa nyasi bandia. Hivi tunavyozungumza, hii ni katika kuhamasisha sera yetu ya maendeleo ya michezo imesema kwamba katika kuendeleza michezo hasa hasa eneo la miundombinu tunatakiwa tushirikiane na wadau wa sekta mbalimbali. Kwa sasa ili kuwatengenezea, wizara ya kisekta kazi yake ni kuwatengenezea mazingira wezeshi hao wadau wengine na wenyewe waweze kutengeneza hivyo viwanja. Kwa hiyo tukapeleka ombi na serikali yetu kama ilivyo kawaida kwa kushirikiana na muhimili wa bunge ikapitisha sheria, tukaondoa tozo kwenye nyasi bandia. Kwa hivi tunavyozungumza, mdau yoyote, taasisi yoyote inayotaka kujenga kiwanja kwa kuweka nyasi bandia atanunua nyasi zake tu, hatatozwa kodi yoyote.
Kiboko.